Kujulikana. Si unajua tena yani watu wameshazoea reggae ni ya Wajamaika. Kwa hiyo sasa unakuta ukimpigia labda kina Yohana Pareso, mtu anakuuliza huyu nani huyu? Huyu simjui.
Amjui Yohana Pareso nani?
Yohana Pareso mimi simjui. Kwa hiyo yani ni ile kufahamu watu yani.
Watu washakariri wakina Bob Marley, wakina Lucky Dube.
Huko Jamaica huko ndo wamekariri kuwa ndo
Hao wasanii wa reggae hawajitafuti, hawajitangazi. Nayo ni tatizo pia.
Promotion. Hawana promotion ile kama wasanii wa muziki mingine wanavyofanya, ma digital platforms wanavyozitumia.
Yes sir. Ni tatizo hapo.
Ni tatizo. Sasa kwa unakuta yani ukipiga nyimbo ya msanii ambaye sasa unakuta yani mtu anasema ah, huyu DJ na yeye ana nyimbo za kupiga huyu.
Yeah man. Muziki wa reggae pamoja na dancehall ni muziki mgumu sana. Sidhani kama Watanzania wanaelewa hiyo. Ndio sababu ya kwamba Watanzania wengi hatufanyi, kwa sababu ni muziki ambao unahitaji akili sana, ni muziki ambao unahitaji uwezo wa mtu, ni muziki ambao yani unalenga vitu vyote. Yani unajua ukifanya dancehall lazima uwe na uwezo, energy.
Ndio.
Umeona bana, afu uwe na akili ya kufanya mitindo, kupenya, unajua. Ukifanya reggae lazima uwe conscious, yani mtu ambao unajielewa, unajua nini ambacho unakizungumza. Wasanii wetu wanakimbia sana muziki wa reggae kutokana na kwamba inawezekana pia sio conscious kihivyo.
Yani hauna maokoto.
Na biashara pia
Biashara yani ni iko chini kidogo.
mbaya sana. Unaona bana. Kwa hiyo tunasikitika sana kutangaza taarifa ya kwamba muziki wa reggae unasikilizwa kwa uchache sana Tanzania, na sisi kama mapioneer wa muziki wa reggae tumejidhatiti, tumekula kiapo ya kwamba tutaendelea kupiga reggae hata kama hamsikilizi, au vipi bana?
Ndio.
Kupitia Caribbean Experience kuanzia siku ya Jumamosi, tutakuwa tunapiga reggae hapa kuanzia saa 5 mpaka saa 7 na zitalia na za nyumbani pia Tanzania.
Ndio.
Hii issue imeleta mjadala kwamba top 10 ya wasanii ambao wanafanya vizuri Tanzania. Inawezekana Watanzania hawajui wasanii wa reggae nyumbani, unajua.
Ndio.
Wewe kama DJ, top 10 ya wasanii wako ambao unajua ni wakali kwenye reggae, au tuanzie tu top 5, unajua tukienda top 10 tutakuwa tunaenda mbali sana. Wasanii watano wa reggae wakali Tanzania.
Watano wa reggae. Kuna huyu mmoja nimempiga hapo Koba Zion.
Koba Zion.
Huyo namkubali.
Huyo ni mkongwe unajua. Mkongwe kweli kweli.
Huyo namkubali. Alafu kuna
Sasa sijui tutasema ni presenter ndugu yetu, presenter lakini anafanya pia. Alikuwa anafanya zamani unajua. Kwa watu ambao wanafuatilia reggae wanaelewa. Kwa hiyo namba 1 anampa Koba Zion.
Koba Zion. Alafu kuna huyu Rasgumbo.
Rasi Gumbo.
Kama unampata.
Ras Gumbo hatari sana, anafanya vitu unajua.
Alafu kuna huyu mwingine anaitwa nanili.
Conscious.
Huyu hawa nanili Warriors from the East.
Warriors from the East wakina Lwanda Magere.
Lwanda Magere.
Wanapiga tradition sana. Umeona bana, Warriors watakuwa Zanzibar nafikiri. Tutakuja kuigusia hiyo taarifa kidogo baadaye baadaye.
Ndio.
Kwa hiyo umempa Koba, umempa Ras Gumbo, umempa Warriors from the East.
Warriors from the East.
Namba 4, namba 5 tumalize ndugu yangu.
Hapo hivi namba 4 na namba 5 hapo. Hapo nampa huyu nani huyu?
Nani?
Steve R&B.
Steve R&B. Steve sasa hivi ijapokuwa Steve anapenda reggae unajua. Steve anapenda reggae. Tutakuja kuzungumza na Lwanda Magere ili tufahamu ya kwamba Steve vipi au anapiga nje zaidi unajua yupo mamtoni sana ndugu yetu Steve R&B. Lakini umempa pia, sio mbaya.
Nimempa.
Alikuwepo kwenye wimbo ambao walitoa na Ras Magere nafikiri ilikuwa remix ya wimbo wake.
Pole pole.
Na ulitoka mwaka jana. Kwa hiyo Steve yupo bana. Wa mwisho.
Wa mwisho hapo hivi. Hapo kuna huyu nani kama nimemsahau kidogo huyu anaitwa nani huyu?
Nani? Manrasco au Omija?
Obija nimempiga hapo Obija.
Omija.
Nimepiga ngoma yake hapo hivi.
Rasi Squad au vipi bana?
Huyo huyo. Au ndo yani nawasikilizaga yani.
Kwa hiyo top 5 ya wasanii ambao unawakubali. Kwa hiyo mjui mtu anaitwa Dabo Mtanzania.
Dabu Mtanzania namjua ile sasa namkubali ila sio kama
Umkubali hivyo. Umjui mtu anaitwa Lucky Stone.
Lucky Stone nawajua nyimbo zao ninazo kwenye playlist.
Umjui mtu anaitwa Magzi.
Maxi. Maxi.
Nafikiri wewe umjui.
Huyu Maxi simpati we.
Umjui mtu anaitwa Chibwa.
Hapana.
Umjui mtu anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Pestiman.
Festiman.
Jetman.